Nataka kumwona mwanangu kabla wawe. Kwa lugha ya Kimombo anasema kuwa I want to see my daughter before she is killed. Sasa haya si maneno ya Fazul wa Habari 254, bali ni maneno ya mamake mzazi, mwanadada mwenye umri wa miaka 37 ambaye anajulikana kama Margaret Nduta Macharia. Sasa story ya Margaret Nduta Macharia inakaa hivi. Kuna jamaa fulani ambaye alimtuma akampa suitcase, na sasa suitcase ilifaa ampelekee katika nchi fulani ambayo unajulikana kama Laos kule bara la Asia. Sasa ndani pale kwa suitcase kuna vitu ambavyo vilikuwa vimefichwa mle ndani. Sasa Margaret Nduta Macharia hakukuwa na habari kuhusu vitu ambavyo vilikuwa mle ndani. Sasa bahati mbaya au tuseme bahati nzuri, akashikwa na maafisa wa polisi ambao walifanya ukaguzi ndani ya lile begi na wakapata kilo 2 za dawa za kulevya aina ya cocaine. Sasa mwanadada huyu yuko nchini Vietnam akisubiri kunyongwa hadi kufa. Kwa hiyo mamake mzazi ameomba, anasema kuwa muniruhusu nimuone mwanangu mara ya mwisho kabla auawe. Sasa mwanadada huyu alitiwa mbaroni Machi tarehe 6 maeneo ya Vietnam, na wanasema kuwa alikuwa anasafirisha dawa za kulevya aina ya cocaine. Hajasema ama hajamtaja yule ambaye alimtuma na ile suitcase ama lile begi ambalo walikuwa wameficha ficha mle ndani dawa za kulevya aina ya cocaine. Kwa hiyo huyu ni raia wa Kenya mwenye umri wa miaka 37 na anakabiliwa na shtaka la ulanguzi wa dawa za kulevya aina ya cocaine. Sasa mwanadada huyu ni kama anaenda kunyongwa kwa mujibu wa vyombo vya habari kutoka maeneo ya Vietnam. Sasa tunasubiri kuona kile ambacho kitafanyika, kwa maana mamake ameshapeleka ombi lake, anasema kuwa wamruhusu amuone mwanawe kabla hajauawa. Kwa hiyo tunajaribu kudadavua tupate kujua inakuwaje hali ya mwanadada huyu ambaye ni raia wa Kenya mwenye umri wa miaka 37 ambaye alitiwa mbaroni maeneo ya Vietnam na kilo 2 za dawa za kulevya aina ya cocaine. Na duru zinasema kuwa alikuwa amepewa begi na rafiki yake ambaye bado hawajamtaja jina, na sasa lile begi ilifaa alipeleke katika nchi fulani ambayo inajulikana kama Laos katika bara la Asia. Sasa ndio wakatiwa mbaroni katika uwanja wa ndege maeneo ya Vietnam. Sheria ni kunyongwa kwa wale ambao wamepatikana na hatia ya ulanguzi wa dawa za kulevya. Kwa hiyo ni Habari 254, tunajaribu kudadavua mengi tupate kujua inakuwaje ile hali ya Mkenya kunyongwa maeneo ya Vietnam. Na mamake pia akaomba akasema kuwa bana, muniruhusu tu nimuone ya mwisho mwanangu kabla hajauawa nchini Vietnam. Kwa hiyo ni Habari 254 Bonga Tube na vile vile Simulizi KE, na vile vile usisahau kusubscribe. Shukran jidan, marhaba habib, tunawapenda zaidi.